Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Munaendeleaje wajemeni? Aha. Chumba kimejaa, chumba kimejaa, chumba kimetaradadi. Yaani hawa watakuwa wahame jana. Sasa nimekosa nafasi ya kuandaa kule mahali, kwa hiyo bado wako hapa wanaelekea kubanana banana sasa, lakini wanaendelea vizuri, wote ni wazima kabisa. Gwawei chicken ni wazima na hawa nao ni wazima. Watu wananitukana matusi eti kwa nini nalishia mabeseni. My dear, kuku wangu unavyowaona hivi wana size moja, hawajatofautiana size kwa sababu wote wanakula kwa nafasi. Wanapoingia wengi kula, baada ya kula wanakunywa maji, wanaenda kupumzika, vyombo vinabaki vitupu. Wale wasiokuwa na nguvu na wenyewe wanaingia kula, wanakula tani yao, alafu baada ya hapo unakuta wote wananawiri. Ndio maana napenda hivi vyombo, ndio maana sipendi kukulishia tu vyombo utu hapa, utu tu vyombo utu kuku hawali vizuri, wenye nguvu ndo wanakula, wasiokuwa na nguvu wanahangaika. Matokeo yake wengine wanakuwa, wengine wanabaki nyuma. Hicho ndo ambacho kinanifanya nisibadilishe. Lakini wewe fani wangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, wewe endelea kulishia vyombo unavyotaka kulishia, huna haja ya kumtukana mtu. Usitukane watu mtandaoni my dear, hujui kesho utakutana naye wapi. Mimi nakusihi tu, acha kutukana watu mtandaoni. Hivi mimi nikilishia humo, wewe unawashwa wapi? Hmm? Unaumia wapi? My dear, chukua kinachokufaa, kisichokufaa kiache. Usitukane watu. Sawa? Kama unavyowaona wanaendelea vizuri kabisa kwa afya njema kabisa. Sasa hapa kinachofuata ni ratiba ya kula. Ratiba ya kula ni mara mbili kwa siku. Mara mbili kwa siku. Halo. Nimesema kinachofuata ni ratiba. Wanakula mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Leo nimechelewa kuwapa chakula leo. Kwa sababu nimechelewa kuwapa chakula, nitawavutia masaa, baadaye nakuja kuwanyang'anya. Unaona eh? Kwa hiyo nawavutia masaa, nitakapokuja kuwawekea maji, maana maji yamebaki kidogo, lakini nimeshawaandalia mengine. Nitakapokuja kuwabadilishia maji, kuwaongezea maji, nitawanyang'anya chakula. Hawataki kulala na chakula humu ndani wale masaa 24. No. Sasa hivi wanakula kwa ratiba na halafu wanakunywa DCP kuwazuia kupooza pooza. Na usisahau hawa ni Silverland. Hawa ni Silverland, wanaendelea vizuri sana, hamna pressure na hatujapoteza hata kimoja. Mpaka sasa tuna zero death. Apart kutoka kile ambacho kilikuwa kimekufa siku ya pili baada ya kuwapokea. Hapa hatujapata maafa mengine. Wote wako salama kabisa na wanaendelea vizuri. Wanakula asubuhi, wanakula jioni. Saa hizi ni saa 4. Nimechelewa kuwawekea chakula, nilikuwa busy sana. Kwa hiyo ninawapa masaa 2 matatu wale, wanywe, alafu baada ya hapo mimi nikapumzike na wao wapumzike, niwanyang'anye hayo mabeseni. Sawa ndugu zangu, mimi nachokuomba wewe cha kufanya ni subscribe. Subscribe, share, like, support channel yetu. Ninakufuatilia sana, mimi nakufuatilia sana, basi ni support. Ni support mpendwa, haupungukiwi chochote. Ni support. Like, share, comment. Like, share, comment. Na comment zenu nazisoma na wengi na wajibu kwa kweli.